Hujambo, karibu kama unajiunga nasi hivi sasa. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo ya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hivi sasa tunaelekea sehemu ya mada na tunajikita kuelekea wiki ya sheria. Kila mwaka tarehe za mwanzo mwanzo hivi kunakuwa na wiki ya sheria, ni kuangazia shughuli za kimahakama zinapoanza. Na kwa mwaka huu kauli mbiu ya wiki ya sheria ni biashara na uwekezaji, wajibu wa mahakama na wadau wake kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji. Imekuwa ni jambo zuri sana kwa kauli mbiu hii kuja wakati mwafaka kabisa, wakati nchi ikiangalia na kupambana katika kuhakikisha basi inavutia wawekezaji na hasa kufikia uchumi wa viwanda. Katika kuangazia masuala haya kwa undani na wageni wangu hapa naye Frank Moshi, yeye ni hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Kinondoni. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama, habari ya asubuhi. Kwema.
Sawa sawa. Hali kadhalika naye Godfrey Isaya, yeye naibu msajili mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri nzuri.
Haya, hebu tuambie kwenye mwaka huu kuna nini hasa katika wiki ya sheria?
Kama ulivyoanza kusema, tuna kauli mbiu. Kauli mbiu ya mwaka huu ni biashara na uwekezaji. Wajibu wa mahakama na wadau kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji.
Sawa sawa.
Hilo ndo kubwa, lakini pia tunataka kuambia Watanzania na wenzetu hasa katika kanda hii ya Dar es Salaam ya kwamba mwaka huu tunayo maadhimisho tena kama tulivyosema, ambayo yataanza tarehe 1 mpaka tarehe 6 ambayo itakuwa kilele chake mwezi wa pili. Na kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 tutakuwa na wiki la elimu ya sheria katika maadhimisho haya. Sheria pamoja na utendaji kazi wa mahakama. Tutajua kuna mambo mengi sana. Kuna mambo ya mashauri, tutapokea malalamiko.
Okay,
kama kuna mtu ana maoni atatoa maoni. Lakini kwa ujumla ni kwamba ni wiki ambayo itajumuisha wadau mbalimbali. Tutakuwa na polisi, tutakuwa na TLS,
Chama cha wanasheria,
Chama cha wanasheria Tanzania. Tutakuwa na TAWJA, chama cha majaji wanawake pamoja na mahakimu wenyewe watakuwepo pia pale.
Sasa
watu wa human rights watakuwepo pale, haki za binadamu, polisi, magereza watakuwa pale.
watu wa haki za binadamu,
Kwa hiyo itakuwa ni wiki ambayo itakuwa ni muhimu sana kwa Watanzania na wadau wote wa sheria kwa ajili ya kujifunza na kuelewa utendaji kazi wa mahakama.
Yes. Sasa Bwana Godfrey, ameanza vizuri Bwana Frank kueleza watu mbalimbali na wadau mbalimbali mtakaokutanisha kwa ajili ya kutoa elimu. Na hasa imekuwa ni kwa nini hasa watu hawa watakuja kujifunza kwenu? Ina maana kuna baadhi ya maeneo yanataka ufafanuzi kutoka kwa wanasheria.
Ya, ni kweli ndugu mtazamaji, kama ambavyo ulivyouliza, wananchi wengi bado hawana ufahamu wa kutosha kuhusiana na mambo mbalimbali ya sheria. Hivyo basi ndio maana tumefanya sasa siku hii ya uzinduzi wa wiki ya sheria, tutumie wiki nzima kwa lengo la kuwasaidia wananchi mbalimbali waweze kupata ufahamu wa mambo mbalimbali ya sheria katika maeneo yetu ambayo tunategemea kuwa ni maeneo maalum kwa ajili ya utoaji wa elimu. Na kama alivyosema mwenzangu hapa Mheshimiwa Isaya, naibu msajili, ni kwamba tunatarajia kuwa na wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi. Tunao watu kutoka taasisi ya kupambana na rushwa, tuna jeshi la magereza, tunao polisi, tuna watu wa NIDA, tuna watu wa RITA, lakini pia tuna mitandao mbalimbali ya haki za binadamu ambao wote kwa pamoja watakuwa katika mabanda ya Mnazi Mmoja pale kwa muda wa wiki nzima. Kwa hiyo ni matarajio yetu sisi kwamba wananchi wengi kwa ujumla wao hususan kwa mkoa wa Dar es Salaam wafike katika maeneo hayo kwa lengo la kujifunza mambo mbalimbali kutoka katika wataalamu ambao watakaokuwa wanatoa elimu pamoja na ushauri, pia kupokea malalamiko pamoja na maoni kutoka kwa wananchi yanayogusa maeneo mbalimbali ya sheria.
Moja ya eneo ambalo wananchi wamekuwa hawafahamu ni swala la sheria ya haki jinai. Imekuwa ni kama shida kwao, na wakati mwingine wamekuwa wakipata misukosuko Na wakajikuta hata wakikosa haki zao kabisa kutokana na kutokufahamu ile sheria ya haki jinai.
Ndio.
Sasa wale ambao wanahusika katika mwingiliano huo, kwa nini wasiwasaidie wananchi kwa sababu hawafahamu? Kwa nini wasiwasaidie?
Kwa nini wasiwasaidie? Kwa maana ya
Kwa mfano hapa si jeshi la polisi tunazungumzia pamoja na wananchi katika hiyo sheria ya haki jinai.
Yeah. Sawa. Tunaamini kwamba hizi taasisi kama tulivyozitaja kwa ujumla wao wamekuwa wakifanya jitihada mbalimbali za kuwaelimisha wananchi na kuwasaidia wananchi
pale ambapo wanapokuta na makosa hayo.
Ya pale ambapo wanapokumbana na makosa hayo. Lakini sisi tunataka tuitumie wiki ya sheria kama sehemu sasa ya kutoa msaada zaidi, kwamba tunaadhimisha wiki ya sheria kumaanisha kwamba tunaanza mwaka rasmi kisheria na mwaka rasmi kwa shughuli za kimahakama.
wa
Lakini tunataka tutumie pia wiki hiyo kama sehemu ya wananchi kupata elimu mbalimbali na pia kama sehemu yetu sisi kama mahakama pamoja na hao wadau ambao tunafanya nao kazi kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi, kuyatatua pamoja na kuwapa maoni, lakini pia kupokea maoni ya wananchi juu ya shughuli zetu sisi za kimahakama, ni wapi ambapo tunahitaji kurekebisha na ni wapi ambapo tunahitaji kujifunza baada ya kupokea hayo maoni. Lakini kubwa hasa sisi ni kutoa elimu katika viwanja hivi.
Sawa sawa. Kwa muda wote huu Frank, unafikiri ni maeneo gani ambapo yanastahiki kurekebishwa ili kuhakikisha basi sheria hizi zinafanya kazi kisawasawa?
Ya ndugu mtazamaji, sisi tunaamini kama nilivyosema,
Tuwache Frank.
Ndio. Ya ndugu mtangazaji, kama ambavyo nilivyosema ya kwamba tunaamini wananchi wengi na watazamaji watakubaliana na mimi kwamba wanayo shida ya ufahamu wa sheria kwenye maeneo mbalimbali. Lakini sisi tumejaribu kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wadau wenzetu ambao tunaofanya nao kazi ili yale ambayo yanatuhusu sisi kama mahakama wapate kujifunza na yale ambayo yanahusiana na taasisi nyingine zikiwemo jeshi la polisi, TAKUKURU pamoja na mitandao ya haki za binadamu wapate kujifunza kwao, ili hayo maeneo ambayo yamekuwa yanawatatiza wananchi kama vile kufahamu haki zao wanapokuwa mahakamani, kufahamu haki zao wanapokuwa katika jeshi la polisi, kufahamu pia haki zao wanapofuatilia mambo mbalimbali.
Sawa sawa.
Na ndio maana tumewalika hata watu wa RITA na NIDA ambao tunaamini kwa wakati huu pia wamekuwa wanafanya shughuli kubwa katika kuwahudumia wananchi.
Sawa. Godfrey.
Naam.
Kuna swala la ucheleweshaji wa haki za wananchi. Kulikoni?
Swala la ucheleweshaji wa haki tunaweza kusema liko kama jumla kwa namna unavyolisema. Lakini tu labda kwa sisi mahakama sisi tumekuwa na mikakati mingi na tunaweza tukasema kwa muda wa mwaka huu uliopita tunaweza tukawa tunaangalia kama mafanikio makubwa sana kwamba katika sehemu hii ya ucheleweshaji sisi tumekuwa na mikakati mingi ya kufanya kesi hizi ziweze kwenda kwa haraka, ziweze kukamilika kwa wakati. Na unajua tukizungumzia mambo ya kuchelewesha haki hatuongelei mahakama peke yake. Hili ni swala ambalo linajumuisha wadau mbalimbali. Lakini kwa sasa hivi tunaamini kwamba hayo malalamiko yanapungua kutokana na mikakati ambayo imewekwa. Na hivi tunavyoongea katika mahakama tuna mambo mengi ambayo yamekuwa introduced. Tunaongelea kwa mfano kama sasa hivi tuna hii mobile court ambayo inatembea. Yote hiyo ni kujaribu kuharakisha kwamba mashauri yawe yanakamilika mapema. Tuna mfumo JSDS katika mahakama. Tuna video conference sasa hivi ambayo unaweza kukuta shahidi yuko mbali, yuko mahala fulani Bukoba kule, ana majukumu, hawezi kusafiri kwa haraka ili kesi ije ikamilike kwa haraka. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hii TEHAMA ikasaidia pia ushahidi ukachukuliwa na kesi ikaenda kwa haraka na ikakamilika. Na hiyo ni moja ya maeneo ambayo mahakama imekuwa ikiyafanyia kazi kwa nguvu zote kuondoa hilo lalamiko. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa sasa hivi tuna maendeleo makubwa.
Maendeleo maendeleo makubwa lakini bado malalamiko yamekuwepo kuhusiana na mara nyingine jambo lina ushahidi kabisa dhahiri kabisa, lakini pamekuwepo na hali hiyo ya ucheleweshaji na kusababisha mlundikano wa watu katika mahabusu.
Tumepiga hatua kubwa katika swala hilo, Ni kwa sababu unaweza ukalisemea kwa ujumla.
Lakini kama utachukua kwamba mfano wa kesi fulani ndio unaweza ukaielezea vizuri, lakini haiko hivyo ambavyo unaielezea kwa sasa hivi.
Hali yenyewe ikoje sasa?
Kwamba kwa sasa hivi tumepiga hatua na nasisitiza tumepiga hatua, na hasa mahakama kwa mikakati ambayo tumejiwekea kwa kushirikiana na wadau wetu Kwamba sasa hivi tatizo lilivyokuwa kule nyuma sio kama lilivyo sasa hivi.
Sawa sawa.
Lakini pia tuna matumaini makubwa kwamba kwa siku zinazokuja kwa kushirikiana na wadau wetu tunaamini kwamba tatizo litaendelea kupungua na hatimaye tutafika mahala pazuri.
Hivi ulikuwa unasemaje Frank Moshi?
Na labda tu kwa kuongezea hapo aliposema mwenzangu ni kwamba haki jinai katika kutatua ina mchakato, haihusishi mahakama kama mahakama peke yake.
Bwana ndio. Sawa.
Tuna vyombo vingine ambavyo tunafanya navyo kazi, ndio maana tumetaja kuna vyombo vya jeshi la polisi, tuna wenzetu kutoka PCCB, lakini pia tuna wenzetu kama ofisi za mkemia mkuu wa serikali.
Ndio.
Hao wote kwa pamoja sasa tunapofanya kazi kwa ushirikiano, na pale ambapo tunaposema kwamba tunahitaji haki itolewe kwa wakati, ule ushirikiano hasa ndio huwa unaofanya sasa yale mashauri yanasikilizwa na kumalizwa kwa wakati.
Kwa wakati, ndio.
Wakati mwingine labda niseme tu unaposuasua na ndugu mtangazaji, wananchi tungependa pia wafahamu ule mchakato unaposuasua kama ambavyo unavyosema, mara nyingi huwa lawama zinaelekezwa mahakamani.
Kwa ushirikiano unaposuasua, si ndivyo hivyo au ninavyosema mimi? Si ndivyo hivyo au ndo ninavyosema mimi?
Ndivyo wanavyosema wananchi wengi, lakini mara nyingi huwa watu wanaelekeza kwamba sasa mahakama imechelewesha, lakini sisi huwa tunafanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na ndio maana kila mwaka tunajaribu kuja na kauli mbalimbali za kuwashirikisha wadau wenzetu ili tuweze sasa kufanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano na kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa wakati. Lakini kama mahakama, kama alivyosema mwenzangu, tumepiga hatua kubwa sana kwa maeneo ambayo ameainisha mwenzangu.
Pamekuwepo na malalamiko ya, ama sijui kama hilo lipo, upungufu wa majaji. Mna hiyo changamoto?
Tukisema changamoto ya upungufu wa waheshimiwa majaji ni kweli kama ilivyo changamoto ya upungufu wa watumishi wengine wa mahakama. Kwa upande wa waheshimiwa majaji napo tunasema kwamba hawatoshi kukidhi idadi ya wingi wa watu ambao wanakuja kuhitaji huduma za kimahakama. Lakini wamekuwa wakiongezwa kwa kadri hali ambayo imekuwa ikiruhusu, na kila mwaka tumekuwa tukiona ongezeko la waheshimiwa majaji katika mahakama zetu kuu. Kwa hiyo bado tunasema kwamba hilo ni jambo ambalo limekuwa likifanyiwa kazi kila mwaka. Lakini upungufu kama upungufu umekuwa ukiendelea sio tu kwa waheshimiwa majaji, lakini pia kwa watumishi wa mahakama takriban kada zote, kwa maana ya mahakimu na watumishi wengine.
Sawa, bwana Godfrey, naona unatikisa kichwa baada ya kusikia hiyo changamoto ya upungufu wa majaji, na hiyo si ndio wakati mwingine inaweza ikawa ni sababu ya baadhi ya kesi na zenyewe kusuasua?
Naam. Inaweza ikawa, lakini kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba hata mapema majuzi hapa tumeongezewa, serikali imeteua majaji wengine ambao wamekuja na wameweka nguvu nyingine pale pamoja na upungufu ule, lakini kuna jitihada, efforts ni kubwa sana kwamba kila jaji ana kipimo chake amewekewa kwamba afikie kiwango fulani cha kesi.
Ndiyo.
Na hiyo imeweka, tunaweza kusema kama ushindani ile mtu anakuwa na efforts. Binadamu ukimpa malengo anafanya efforts. Tunaona efforts kubwa kwa kweli kwa upande wa majaji wanafanya kazi, au wachache wanafanya kazi kubwa. Unaweza kweli upungufu ukitokea kunaweza kukawa na backlog kubwa, lakini bado wanafanya kazi kubwa ambayo inasaidia. Na saa zingine unaweza usione sana kama kuna upungufu kwa sababu ya juhudi kubwa na muda mwingi wanaotumia na effort kubwa ambayo inafanyika kwa ajili ya kuyashughulikia hayo mashauri.
Kuna swala la adhabu mbadala ambayo ilikuwa ikizungumzwa sana tu miaka mingi. Utekelezaji wake ukoje?
Utekelezwaji wa adhabu mbadala unaendelea kufanywa na mahakama zetu, na tumekuwa kwa yale makosa madogo madogo waheshimiwa mahakimu wamekuwa wakisisitizwa kutoa adhabu mbadala kwa maana ya kwamba watu wanaweza wakapewa adhabu za kwenda kufanya kazi katika Taasisi mbalimbali zikiwemo mahospitali na ofisi mbalimbali za serikali. Lakini hiyo pia imekuwa ni sehemu nzuri, kama umekuwa ukisikia amekuwa akisisitiza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba wakati mwingine inasaidia kupunguza msongamano wa magereza ambao wale mahabusu walioko kule magereza. Kwa hiyo adhabu mbadala imekuwa ikifanyika katika mahakama zetu kwa sababu ni jambo ambalo lipo kisheria na limekuwa likifanyiwa utekelezwaji. Ndio.
Na kasi yake ikoje katika utekelezaji wake, Bwana Godfrey?
Kasi yake ni nzuri kwa sababu pale mwanzo
Lakini bado tunashuhudia hilo hali ya mlundikano wa wafungwa gerezani.
Ni kweli.
Magereza yetu yamekuwa yakibeba watu wengi sana.
Ni kweli.
Mwingine hata ukisikiliza kesi yake hiyo alafu yupo katika magereza unaweza kusema kwa nini asipewe hata adhabu mbadala?
Ni kweli. Niseme kama alivyosema mwenzangu kwamba ile huduma kwa jamii ile ambayo ni kifungo mbadala ni kwa ajili ya petty offenses, makosa ambayo hayazidi miaka 3. Lakini bado tuna makosa mengine ambayo ni makubwa. Tukizungumzia kwa mfano kosa la armed robbery, unyang'anyi wa kutumia silaha. Tunazungumzia labda makosa mengine kama rape ambayo yana adhabu kubwa kwamba mtu ambaye amepata kifungo cha muda mrefu hawezi akatumikia hiyo adhabu mbadala. Labda kama sheria itakuja kubadilishwa. Lakini pia niseme kwamba tumeongezeka, Watanzania tumekuwa wengi sasa hivi na changamoto za maendeleo pia ambazo zipo, makosa yamekuwa mengi. Makosa yamekuwa mengi. Kwa hiyo hizo changamoto ni swala mtambuka. Ukisema kwamba pale gerezani watu wamejaa kwa sababu tu adhabu mbadala haitumiki, ni swala mtambuka. Kuna mambo mengi yanaingia pale. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba awareness ni kubwa sana hasa kwa mahakama zetu na mahakimu wetu sasa hivi wanatumia sana kifungo mbadala, na tunajua ya kwamba hiki kifungo mbadala kama ilivyo process katika mambo mengine ya kisheria ni process ambayo inawahusisha wenzetu wa huduma kwa jamii. Watu wa huduma kwa jamii wana haja na wanatakiwa wafanye social inquiry, kwa sababu sio kila mtu anafiti kwenye ile huduma kwa jamii. Kuna mwingine historia yake ukimweka tena huku kwenye jamii inakuwa ni matatizo, au amekuwa na historia ya kujirudia, akikaa huku nje atafanya mambo ya ajabu, au anaweza asifate yale masharti aliyopewa kwamba muda ukiwa kule bwana utakuwa unafanya kazi ile sasa hospitali fulani, utakuwa unafanya kazi labda kwa mtendaji wa kata pale. Usinywe pombe, unaona, usifanye makosa mengine, usitumie vilevi, sijui bangi nini. Sasa kuna watu wa namna hiyo pia ambao hawafiti. Kama hafiti basi inabidi afanye nini? Aende kule. Lakini nasema, nirudie kusema awareness ni kubwa kwa mahakama zetu. Inatumika sana na mahakimu. Sio lazima huyo mtu aende gerezani kwanza. Taratibu ya kisheria saa zingine hakimu anaweza akaliona hilo, na huyu mtu wa huduma kwa jamii wakati kesi yake ikiendelea anaanza ile social inquiry, ule uchunguzi wa kijamii. Ataenda nyumbani kwao kule, ataenda mtaani, ataongea na watu mbalimbali. Je, huyu mtu kweli anafiti? Tukimweka katika mpango huu atajua, alafu ataandika ripoti yake, atakuja nayo mahakamani. Kwa hiyo inawezekana kabisa siku ambayo hakimu sasa anatoa hukumu na ikatokea kwamba amemfunga yule mtu, ana chip in yule mtu wa nini, wa huduma kwa jamii, akasema Mheshimiwa hakimu, nimefanya uchunguzi, nataka nikueleze huyu mtu anafiti kabisa kwa huduma hii, kwa sababu baada ya kuongea na watu mbalimbali wanaomzunguka, ndugu zake na mtaani pale, wamesema kwamba ni mtu mwema, anaweza akafuata masharti vizuri na hana madhara yoyote akiwa nje kule. Kwa hiyo akajaza nani utaratibu pale, ule utaratibu akajaza, kuna mkataba pale, alafu moja kwa moja akatoka akaenda kutumikia badala ya kwenda gerezani kwanza. Hiyo ipo. Kuna nyingine anaweza akaenda gerezani kule, alafu uchunguzi ukafanyika, akitokea gerezani anaendelea. Ni kwa sababu leo hatukuja na hizo takwimu, lakini nataka nikuhakikishie watu wengi wapo wanaofaidika na utaratibu huo, wako wengi sana.
Na adhabu mbadala
Sana.
Lakini nirudi kusema
Hatuna takwimu za kutosha.
Zipo, tunazo. Lakini nataka pia nikueleze ya kwamba Makosa ni mengi kama nilivyosema. Unavyoona pamefurika kule ni tatizo mtambuka, eh? Mambo ni mengi.
Sasa watu wameongezeka.
Nchi imekuwa, watu wamekuwa wengi, uchumi umekuwa.
Inahitaji upanuzi.
Sasa changamoto za mafanikio.
Magereza yale yale inabidi yatanuliwe. Sasa hivi ni makosa gani ambayo yanaweza akatolewa adhabu mbadala?
Kama alivyosema mwenzangu, makosa ambayo yanaweza kutolewa adhabu mbadala ni yale makosa madogo madogo ambayo kwa mujibu wa sheria na adhabu ambazo zinatakiwa kupitishwa kwa makosa hayo haizidi miaka 3. Ya, kwa mfano tunaweza tukatolea makosa kama lugha za matusi. Anaweza kuwa mtu amehukumiwa na mahakama ya mwanzo au mahakama ya wilaya kwa matumizi ya lugha ya matusi na kama amepewa adhabu ya kifungo cha mwaka mmoja, huyo anaweza kufuzu kuingia kwenye adhabu mbadala. Lakini pia kuna makosa madogo madogo ambayo kama wizi. Yale makosa ni mengi, sheria imeainisha, lakini ni yale ambayo hayazidi adhabu yake haizidi miaka 3.
Sawa. Bwana Godfrey Isaya.
Naam.
Ile sheria ya bargain, Plea bargain imeweza kuleta tija kiasi gani?
Plea bargain. Plea bargaining iko katika ile infancy stage kwa nchi yetu, ndio imeanza.
Ndio imeanza, ndio.
Ndio imeanza. So imepitishwa haina muda mrefu sana, lakini imeanza, operation yake imeanza. Mimi nasema ina tija kwa sababu tayari kuna watu wameshafaidika na utaratibu huo tayari, walikuwa magerezani kule na wakaingia kwenye hiyo plea bargaining. Mambo yakaenda vizuri kwa pale kwa DPP, wakaja mahakamani pale, wakakamilisha taratibu zile za kisheria, wako nje sasa hivi. Na pia hiyo imesaidia pia kushusha kule ile congestion ya gerezani ambayo umekuwa ukieleza hapa sasa hivi. Ni nchi za wenzetu kule Marekani, wao ni kitu cha kawaida. Sisi hapa tulipofikia na tunazungumza haya mambo ya maendeleo, kumekuwa na hitaji hilo sasa. Na simekuja kama wakati mwafaka. Ni kitu cha kiustaarabu kwamba inafika mahala kwamba sasa hivi tuwe na aina hiyo ya utaratibu wa kisheria. Ya utaratibu wa kisheria ambayo ni nzuri tu na imeshaanza kufanya kazi.
Sawa. Wakati huu tunamalizia malizia shughuli yenyewe hii ya kilele cha siku ya sheria hapa nchini itafanyika wapi?
Labda ndugu mtangazaji, ningependa kueleza na kuwafahamisha watazamaji na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kabla hatujazungumzia kilele kinafanyika wapi, wiki ya sheria inaanza tarehe 1 kama tulivyosema awali. Na tungewaomba wengi wajumuike nasi. Tutakuwa sisi kama mahakama pamoja na wadau wa mahakama. Tutaanza kwa matembezi ambayo yataanzia mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kupitia barabara ya Ocean Road. Tutapita mbele ya geti la Ikulu. Tutakutana na barabara ya Kivukoni. Kutoka pale tutakwenda moja kwa moja hadi vilipo viwanja vya Mnazi Mmoja. Na matembezi hayo tunatarajia yatapokelewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Baada ya kuyapokea matembezi hayo ataongea na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao watakuwa wamekuja kwa ajili ya kujumuika na watumishi wa mahakama pamoja na wadau wa mahakama ambao watakuwa katika mabanda na viwanja vya Mnazi Mmoja. Sasa baada ya hapo Mheshimiwa mkuu wa mkoa atakagua mabanda ambayo yatakuwepo pale akiongozana na Mheshimiwa Jaji Mfawidhi
Ya wale watu ambao watu ambao wameshiriki.
yale ambayo yameandaliwa na mahakama kwa maana ya mabanda ya mahakama kwa ngazi zote, mahakama ya mwanzo hadi mahakama ya rufaa.
Sasa
pamoja na mabanda ya wadau wa mahakama ambao tumewataja awali. Akimaliza ukaguzi sasa, hapo zitaanza shughuli rasmi za kutoa elimu kwa wananchi na wote ambao watakuwa wamefika katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupata elimu, kuleta malalamiko na kuja kujifunza mambo mbalimbali ya shughuli za kimahakama.
Sawa sawa. Hii kauli mbiu hii ya biashara, uwekezaji, wajibu wa mahakama na wadau kuweka mazingira ya uwezeshaji. Sheria gani hizo ambazo mnaziona zinakwaza masuala ya kuvutia wawekezaji?
Ya,
Chache tu kati ya nyingi ambazo unazijua.
Tumejaribu kuangalia maeneo zaidi ambayo yanakuwa kikwazo Na ndio maana tumesema kwamba tunaposema uwekezaji, biashara na uwekezaji, wajibu wa mahakama na wadau katika kuweka mazingira wezeshi, Tunajaribu kuangalia hasa yale majukumu ya mahakama ambayo sisi kama mahakama tunatakiwa kuyatekeleza ili yasikwamishe shughuli za uwekezaji pamoja na shughuli za kibiashara.
Mazingira yale wezeshi.
Tunasema hivyo kwa sababu tuna mashauri ambayo yanawahusu wawekezaji ambayo yako mahakamani. Lakini pia tuna mashauri ambayo yanagusa shughuli za kibiashara kwa namna moja au nyingine. Kuna wananchi ambao wana mashauri yao mahakamani, kuna taasisi za kifedha ambazo zina mashauri yao mahakamani. Sasa tunajaribu kuweka mazingira sisi mahakama pamoja na wadau wetu, mazingira ambayo yatakayokuwa wezeshi, kwa maana ya kwamba yataondoa vile vikwazo ambavyo vinavyofanya uwekezaji na biashara kuweza kushamiri na hatimaye kulipeleka taifa hili katika uchumi wa kati. Tunasema hivyo kwa sababu tunajua wadau wenzetu nao kwa namna moja au nyingine wanagusa hayo maeneo. Tuna ofisi za jeshi la polisi wanagusa maeneo ya upelelezi kwenye sehemu mbalimbali ambazo zinazogusa biashara, zinazogusa wawekezaji. Lakini pia tuna taasisi nyingine zikiwemo taasisi za kutoa vibali vya leseni za biashara, vibali vya uwekezaji, nao kwa namna moja wanagusa maeneo ya uwekezaji na biashara. Sasa tunataka wao watakapokuwa kwenye vile viwanja sasa vya Mnazi Mmoja watoe elimu kwa wananchi na sisi tutoe elimu kwa wananchi, lakini lengo hasa ni sisi kama mahakama na wale wadau tuhakikishe sasa tunafanya kazi ya kutoa mazingira wezeshi ya kufanyika kwa uwekezaji pamoja na biashara.
Nakushukuru sana Frank Mosh, hakimu mkazi mwandamizi mahakama ya wilaya Kinondoni. Godfrey Isaya, nakushukuru sana naibu msajili mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.
Naam.
Tulikuwa nao kwa pamoja tukizungumzia kuelekea wiki ya sheria, na kwa mwaka huu kauli mbiu wameitaja wenyewe ni kwamba biashara na uwekezaji, wajibu wa mahakama na wadau kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji. Asante sana na niwatakie kazi njema.
Asante sana.
Shukuru sana. Nami napumzika kidogo na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.